Alimamu Sadiq wamemzungumza watu wengi mno ni nani, na hatuna muda kwa kweli wa kuwataja wote, lakini nitataja baadhi kati ya watu waliomzungumza kwa maneno mazito na makubwa na ya kutisha. Naomba nitaje wawili watatu katika wao. Naomba nimtaje Imamu Malik bin Anas ambaye amemuasir al-Imamu Sadiq, bali na akapiga magoti mbele yake na akafaidika na ilmu yake. Huyu anamsema hivi al-Imamu Sadiq: ma ra'at aynun wala sami'at udhunun wala khatara ala qalbi bashar afdala min Ja'far bin Muhammadin as-Sadiq ibadatan wa wara'a. Naomba salawat. Ilman wa ibadatan wa waraa. Alimamu Malik bin Anas ni mmoja katika maimamu wa madhehebu nne za Kisuni. Anamzungumza Alimamu Sadiq, imamu wa sita wa Mashia. Naomba nieleweke vizuri. Alimamu Malik bin Anas ni mmoja katika waasisi wa madhehebu nne za Kisuni. Anamzungumza Alimamu Jafaru Sadiq, imamu wa sita katika maimamu 12 wanaofuatwa ni Mashia. Anamsema hivi: ma ra'at ainun qat, jicho halijawahi kuona, wala sikio halijawahi kusikia, wala haijawahi kupita kwenye akili ya mtu mtu bora kama vile Jaafaru Sadiq katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza upande wa ilmu, hatujawahi kuona, sijawahi kuona wala sijawahi kusikia. Upande wa pili ni upande wa ibada, ucha Mungu, na upande wa tatu ni upande wa kujizuia na mambo mabaya na mambo ya haram na mambo yasiyofaa. Al-Imamu Malik bin Anas anamzungumza imamu wa sita wa Mashia kwa sifa hiyo, muasisi wa moja wa madhhab za ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa.